Unaumwa?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Hii hali imeanza lini?
Imeanza leo.
Mbona jinsi homa ni kali sana.
Ndiyo.
Sasa basi kuna haja kwenda zahanati kupata vipimo. Sawa eh?
Sawa.
Jiandae twende. Tangu niarishe na kufua kabisa.
Haya mapenzi gani ya kisela, leo la kesho wanitenda.
Mama Sele, ni rafiki yako sana ni?
Ndiyo, rafiki yangu.
Da, ile Denisa binti mpole sana. Huwezi sikia taarifa zake na noma inaonekana ingilije kirahisi sana.
Mpole wapi? Kwani yeye sio binadamu?
Ni binadamu, kwani umesikia mimi nimesema sio binadamu? Kwa jinsi unavyoona au kwa jinsi unavyosikia itakuwa naruka na nani? Maana sio kwa jinsi alivyo mpole vile.
Kwambie kitu. Hii dunia ukingoja embe liive, mwenzako analala na chumvi.
Mama Sele, acha kumsema mtoto watu sasa vibaya. Nichane basi anaruka na nani, anatoka na nani yani.
Kwanza huyo Denisa ana mahusiano na kijana mmoja hivi, ana marasta, anaitwa Fino.
Fino.
Ehe, huyo huyo.
Fino ndio namfahamu sana, ni Fino huyu mwenye saluni hapo hivi kati hapo chini.
Unamfahamu? Ha. Huyo huyo Fino.
Basi mimi nilijua mpole yani.
Kwa hiyo ndio hivyo, hakuna mkate mgumu mbele ya chai baba, upo?
Basi mimi nijua yani. Basi kwenye ile familia itaka baki mpole ni Jovi tu.
Jovi ni wapi? Tena yule ndio nyoka sasa, kama ulikuwa hujui. Huyo Jovi ana mahusiano na mdada mmoja anaitwa Makrina, ni rafiki yangu mimi. Anapendaga kuwa na ukaribu sana na Denisa. Na mapenzi yao baba yako moto moto.
Da, basi kama ni hivyo mpaka hapo sina cha kusema tena.
Kwa ndo hivyo kwenye hii dunia baba. We acha tu watu wale, watu wa enjoy, maisha mengine yaendelee.
Kulikoni mwenzangu, mbona mbio mbio sikuelewi?
We acha tu rafiki yangu, usingomaza kazi.
Kulikoni mwenzangu?
Denisa, sasa kwa majibu haya ambayo ametupatia daktari kwamba wewe ni mjamzito sio homa tena. Sasa kuna simu mimi nimepigiwa naenda kumuitikia huyo jamaa, sawa eh? Wewe uende moja kwa moja mpaka wapi? Nyumbani. Sawa eh?
Sawa.
Kwanza kwa sina tamu hata ya kuambatana na wewe. Tangulia nyumbani.
We acha tu. Yaani Sele anaumwa, kachemka, yuko hoi. Nataka nimwaishi hapo zahanati akachekiwa hata malaria.
Sasa mama Sele, baba Sele mwenyewe yuko wapi? Mbona unahangaika mwenyewe kama vile huna mme?
Hayo ni ya kusema basi. Yaani alivyojua tu na ujauzito akala mbio. Yaani wewe wanaume, acha tu rafiki yangu.
Jamani wanaume wabaya. Kwa hivyo kutia hiyo mimba akala msitu akaondoka. Ukabaki mwenyewe unahangaika.
Ndio hivyo rafiki yangu. We acha tu. Mimi ngoja tu niwahi nimwaishe zahanati mtoto wangu. Yaani hapa we acha.
Haya mwenzangu, pambana na hali yako, mimi hayanihusu hayo.
Haya bwana.
Alama, mimi nimeitika wito wako. Umenipigia simu kwani naamini Una ripoti ambayo imenyooka.
Blaza Daudi, wewe ni jamaa yangu sana na tumetoka wote mbali. So ile kazi yako ambayo ulinipatia mimi tayari nishaimaliza.
Ah, nipe maelekezo.
Bwana Daudi, nafikiri wewe mwenyewe unakumbuka kabisa ulinipaga kazi kuhusu wadogo zako, na mimi leo nimekuja nimekwambia kwamba kazi yako nishafanyaje? Nishaimaliza.
Sawa, nakusikiliza.
Sasa bwana Daudi, hapa nafikiri nianze na taarifa za Denisa yule mdogo wako yule wa kike yule. Sasa yule mdogo wako wa kike anatoka na bishofani hivi, ana saluni hapo hivi kati hapo hivi. Marastafani hivi, kama sijakosea jina lake anaitwa Fino. Sijui kama unampata.
Hapana.
Na kuhusu Jovin, anatoka na msana fani hivi anaitwa Makrina. Sijui kama unampata.
Makrina namfahamu, sasa huwa anakuja kumtembelea Denisa nyumbani.
Kwa ndo hivyo bwana Daudi. Na hii issue yote yani kama hapo mwanzo nilipokuambia yani, nimeipata kwa dada fulani hivi maarufu kama Mama Sele. Yaani ndo kanipa hii mission yote mimi mpaka hapa nakuletea majibu. Unaona?
Ah, nakusikia.
Kwa ndo hivyo.
Sawa basi mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa utafiti wako na taarifa ambazo umeniletea. Mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo tunafanyia sasa kwenye kukupoza, maana tulizungumza wala hata mafuta na nini.
Haina noma, wewe ni jamaa yangu. Wewe usiwaze yani. Yaani chochote kitu wewe nizingatie tu.
Ya basi ngoja nikuchekishia wala hata ya maji. Hebu shika hii.
Haina noma ise.
Haya basi tuendelee kuwasiliana.
Haina noma. Wewe ukipata mchango kama huo nishtue. Maana hizo ndo issue zangu yani.
Haina shida.
Haina noma.
Ehe, shetani mkubwa, najuta kuweka katika maishani mwangu. Du, na hii mimba nitaipeleka wapi Mungu wangu mimi?
Kimekuganda bibie. Eti mimba, mimba. Kipindi unakula raha zako kwa mimi nilikuwepo. Nilikuwepo. Yaani wewe unajali tu kuhusu mimba. Ukuwaza kuhusu ukimwi, ukuwaza kuhusu kaswende, ukuwaza kuhusu kisonono. Hebu kwenda zako kwa mimi usinitolee hapa fujo.
Kwa hiyo umeamua kunigeuka wakati mnanikalisha vikao na kunidanganya, kunirubuni, hiyo ulikuwa uliwazi eti eh? Basi sawa.
Kwenda zako wewe. Ah. Sikuwazi, sikuwazi. Shona na.
Jovin, Jovin, simama mara moja da.
Vipi George?
Safi.
Niambie George.
Ah, safi. Nilikuwa naelekea kwenu. Kwa hivyo mkutana na wewe haina shida. Hata nikupatia hii barua unaweza kumfikisha kakaako. Ndio hivyo.
Ni barua ya nani?
Haina musu Denisa ila mpatie kakaako.
Sawa.
Ah, basi poa, mimi ngoja niwahi hapo na maso wajua njaa.
Aya, sawa, poa.
Basi poa.
Ah.
Eh? Kumbe ni mwanafunzi. Hivi wewe si yule uliyekuwa umekaa na wale wanawake ambao walishindikana mitaani kwetu? Na wanaume maisha yao wamewashinda. Mara upo na wanaume, mara unaenda shule. Eh? Unadhani masomo na mapenzi vinaendana? Ukifaulu haki ya Mungu, mimi nilale na mama yangu mzazi. Nakwambia mimi Koro sina maneno mengi. Mpaka mitaani wananifahamu mimi. Eh? Utasema tu ile vya mlevi. Mimi nasema ukweli. Mpaka mtanitambua mwaka huu mimi. Nafikiri kila kitu tu ni cha mlevi mlevi tu, mlevi mlevi tu. Eh? Yaani waka mimi nasema ukweli. Sijawahi feli hata siku hii. Hata siku moja mimi. Eh? Watu wanasema mimi nakunywa pombe sana. Hapana bwana. Mimi nasema ukweli. Haiwezekani bwana. Hapana kitu. Haiwezekani. Eh? Mtu unakuwa unafanya vituko vituko. Vituko vituko. Ile mimi sielewi kitu.
Baada tuisha kusikia wewe ondoka.
Ha?
Ah.
Kaka, kumbe unaishi hapa?